Baada ya kuweza kukuletea makala nyingi duniani ambazo undani wake unakupa maswali mengi sana. Kuna rafiki yangu alishii kuniambia, Bongo Star, mbona kila siku unatupa makala za vitu vya kutisha? Kwani vitu vingine havipo? Nilichomjibu ni kwamba vitu vya kutisha na vitu ambavyo vya kipekee duniani huwa havisimuliwi. Kama vikisimuliwa, basi havisimuliwi kiundani. Nikachukua jukumu hilo na kuweza kuibeba dhima hiyo, kuweza kuchukua jukumu la kukufahamisha na kukupa makala nzuri ambazo hata wewe nikikusimulia utasema ama kweli dunia ina mengi, dunia imebeba mambo ya ajabu sana. Nikachukua nafasi hiyo na siku ya leo na kuletea moja kati ya makala kubwa na ukubwa wake inazungumzia nguvu za kisheitani walizobeba binadamu bila wao kuweza kuzifahamu. Unaweza ukaita hivyo, lakini historia yake inawezekana itakufumbua mambo mengi sana. Utabaki ukitafakari kwamba ina maana hata mimi pia na uwezo wa kufanya maajabu kama yale anayoweza kuyafanya Gwajima ama Mwamposa. Basi itabaki kuwa ni kiulizo. Ni tafiti ambayo nimeweza kuifanya, nimechambua katika uchambuzi wangu, nimesoma vitabu na vitabu, nikaweza kufahamu moja kati ya kitu ambacho kinafahamika kama magnetic kundalini. Kama picha ambayo unaweza kuitizama, sijaweka picha kama kivuli. Hiyo ni picha ambayo inasadifu kile ambacho tutaenda kukizungumzia katika makala yetu siku ya leo. Wanasayansi wameweza kufanya utafiti na waligundua jambo moja, kuwa katikati ya uti wa mgongo wa binadamu kuna nafasi. Sasa waalimu wa mambo ya kiroho, yani spiritual teachers, kupitia ufahamu na ujuzi wa sayansi ya kiroho, yani magical science, wao wanasema eti kuna vitu viwili vinavyotakiwa kila binadamu aweze kuvitambua na avifahamu. Ndipo ataweza kuyafahamu haya maajabu na vitu vilivyomo katika mwili wa binadamu yoyote yule duniani, lakini binadamu wao hawavifahamu. Moja ni physical body, yani mwili wa nje wa binadamu wa damu pamoja na nyama. Lakini mbili ni astral body, yani mwili wa ndani na nafsi, na huu ni muonekano wa macho wa damu pamoja na nyama. Kwa hiyo ile sehemu ambayo wanasayansi walifanya uchunguzi katika physical body ya binadamu na wakaona kuwa kuna nafasi ipo wazi nyuma na katikati ya uti wa mgongo wa binadamu, wao walimu wa kiroho wanasema eneo hilo hakuna nafasi wala hakuna uwazi. Na hapa ndipo utata unapokuja katika sayansi ya kiroho na sayansi ya kawaida. Sayansi ya kiroho wao wanatizama mwili wa binadamu, yani astral body, yani mwili usioweza kuonekana kwa macho ya kibinadamu. Sehemu ile iliyopo nyuma ya uti wa mgongo wa binadamu palipoonekana kuwa kuna uwazi, tukiweza kutizama mwili wa ndani ya binadamu, sehemu ile kuna kitu kama yai kimeweza kuzungukwa na nyoka kama ambavyo unavyoweza kutizama katika picha. Ndipo utamu hata wewe unaanza kuutizama utamu wa sayansi hizi mbili. Sasa baadhi ya picha pia zinaonyesha kuwa ni kitu kama tunda la tofaa ama apple limeweza kuzungukwa na nyoka, lakini zote zinaelezea kitu kimoja, kuwa sehemu ya nyuma ya uti wa mgongo wa binadamu, binadamu yoyote yule, kuna kitu kama yai ama apple, lakini sio apple wala sio yai, bali kipo katika mfumo huo. Kitu hicho kimezungukwa na nyoka. Hicho kitu kipo ndani ya kila binadamu na hicho kitu kinaitwa Kundalini. Sasa unaweza ukabisha ukasema mi Kundalini sina wewe, hemu achana na mimi. Sasa swali kubwa, inawezekana haufahamu hiyo Kundalini ambayo inazungumzwa katika maandiko na machapisho mbalimbali. Kundalini ni nini? Unaambiwa hii ni nguvu ya kiungu ama nguvu ya Mungu. Wengine wanasema ni Mungu mke, yani goddess, ambayo ipo ndani ya mwili wa binadamu. Baadhi ya watu wamekuwa wakishangaa watu wanaoitwa mitume, manabii au wachungaji ambao wanafanya miujiza mikubwa sana mbele ya halaiki na kudhani kuwa ni kitu ama nguvu wanayoipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. La hasha, miujiza inayofanywa na waganga, manabii, mitume, wachungaji, watabiri, wote hao wanafanya hayo kwa nguvu iliyo ndani yao inayoitwa Kundalini. Ni somo refu sana, lakini ukinifuatilia kiundani kuna kitu kikubwa sana ambacho utakipata na utaongeza ufahamu juu ya nguvu hizi za ajabu. Hii nguvu ipo ndani ya kila binadamu, awe wa kike ama awe wa kiume, na hii nguvu tunaita Mungu mke, yani goddess. Lakini hii nguvu ni nguvu iliyolala. Imelala vipi? Yani ni nguvu iliyopo ndani ya kila binadamu, ila ipo katika static state ama hali ya kulala. Hii nguvu ili ifanye kazi ndani yako kwa kufanya maajabu na kuamrisha chochote pasipo kutegemea nguvu za wachawi, majini, mizimu au pete. Hii nguvu inatakiwa kuamshwa. Hao wanaoitwa mitume au manabii wanatenda miujiza kwa kutaja jina la Yesu. Si kweli kwamba Yesu anakuja hapo kutenda miujiza, la hasha. Hiyo ni imani yao, bali kinachotenda miujiza ni nguvu yao wenyewe ndani yao. Haijalishi umetaja jina la Yesu au haujalitaja jina la Yesu. Ukishatambua kuwa kuna nguvu hii ndani yako, kazi yako wewe ni kuamrisha tu. Hata waganga au watabiri wote duniani wanawezeshwa na hii nguvu ambayo ni nguvu yao wenyewe, wala sio nguvu ya majini ama nguvu ya mizimu. Hii nguvu ya magnetic Kundalini ipo ndani ya kila binadamu, isipokuwa ili ifanye kazi ya miujiza, utukufu, uponyaji juu yako au kwa wengine, inatakiwa kwanza kuweza kuamshwa. Je, unaiamsha vipi? Hii ni historia tamu sana. Ili uweze kuielewa ni lazima uwe makini na mimi na utafakari. Ukiwa unanisikiliza unisikilize kiumakini sana. Ambapo katika maandiko mbalimbali na katika tafiti nilizoweza kuzifanya, unaambiwa kuna mambo ya kufanya ili kuiamsha hiyo nguvu ndani yako. Baadhi yake ni kufanya mambo haya makubwa mawili. Moja ni meditation na mbili ni yoga. Na haya ni baadhi ya mambo tu makubwa yaliyoweza kuainishwa. Ukiyafanya haya, una uwezo wa kuiamsha nguvu hiyo iliyoweza kulala katika mwili wa binadamu yoyote yule duniani. Na hayo ni baadhi tu ya mambo unayotakiwa kuyafanya ili hiyo nguvu iamke ndani yako, na kupitia hiyo utaweza kujifanyia uponyaji wewe mwenyewe, ama kuzuia na kuamrisha chochote kile, au kudhibiti au kuita kitu chochote kile utakachoweza kukihitaji. Nguvu hiyo itakapokuwa inaamka, kuna dalili ambazo utaweza kuziona. Baada ya kuamka, itaanza kusambaa kutoka juu kwenda juu, ama kutoka juu kusambaa kwenda chini. Baada ya kusambaa, utatakiwa kufanya kitu kinaitwa shift, yani hamisho. Yani nguvu hiyo ikishaamka, utaanza kuisambaza ndani yako taratibu, na ikishasambaa utaona dalili fulani hivi. Hapa sitaweza kuelezea kiundani zaidi. Next time kuna makala nimekuandalia, nitakuwekea hapa hapa, utaweza kuisikiliza na kuitizama ni jinsi gani utaweza kusambaza na mengi zaidi kuhusiana na hizi nguvu. Na huu ni utangulizi tu. Cha msingi ni wewe kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Sasa ikishasambaa ndani yako, utakuwa unaweza kuishifti ama kuihamisha kutoka katika mwili wako wa ndani, yani astral body, na kupeleka katika nafsi ya mwili wako wa kiubinadamu, yani physical body. Na ukiweza kufanya hivyo, hapo utakuwa unaweza kuitawala na kuimiliki, na utaweza kuanza kuitumia kama ambavyo watu wengine wana uwezo wa kutumia. Sasa kadri siku zinavyokuwa zikienda mbele, hii nguvu itakuwa inaongezeka siku kwa siku, na utafikia hatua ya pointi inayofahamika kama initiation. Siku zikiweza kusonga zaidi, huku ukiendelea kufanya yale mambo ambayo ni makuu ya awali niliyoweza kukuambia, yani meditation pamoja na yoga, utafikia pointi kubwa sana, pointi ya illumination, yani mwangaza, na kuweza kupitia 10 square of chakra point hiyo ya illumination. Hapo utakuwa na uwezo mkubwa mno kiasi kwamba utakuwa na uwezo wa kuona ama kutizama wazi vitu visivyoweza kuonekana katika macho ya kibinadamu, mfano majini, mizimu, malaika, miungu na vitu vingine vingi sana visivyoweza kuonekana. Na viumbe hao utaweza kuongea nao ama kuwasiliana nao kama binadamu wenzio pasipo wenyewe kuweza kukudhuru. Katika sayansi hii pia Ukishafikia hatua hiyo ya juu ya illumination, kuna uwezekano wa 100% wewe hutokuja kufariki wala hutoonja umauti kamwe, bali utakuwa ukihama na kutoweka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ili kuficha siri, kwa kuwa utakuwa wewe ni wa milele na utakuwa kijana miaka yako yote.
Speak to him as kin. He must obey your will.
Utaishi kama Mungu juu ya dunia hii. Bana, haya mambo yanatisha eh? Lakini kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo, ukisoma katika vitabu mbalimbali vya nguvu za ajabu ambazo zipo duniani, yote haya utapatana nayo, na sio kwamba tunakufuru, lakini ni maandiko ambayo yapo na ni elimu ambayo tunaihamisha kutoka kwetu kuja kwako ili na wewe uweze kuelimika. Sasa kuna msanii mmoja wa Marekani ambaye anafahamika kama Jay-Z. Huyu jamaa ni msanii mkubwa sana na watu wengi duniani wanafahamu kwamba huyu jamaa anatumia nguvu za ajabu. Sasa huyu mwamba amefikia pointi hii ama hatua hii, na ndio maana aliweza kutoa wimbo wake unaoitwa Forever Young, yani kijana milele. Lengo lilikuwa ni kuzungumza na watu wenye ujuzi huu na kuwapasha habari kuwa ile hatua ya illumination amekwisha kuifikia na hato kufa daima. Sasa nikiwa naendelea kufanya tafiti, nilikutana na picha ya mwaka 1926, zamani sana ilipigwa. Kuna vijana wawili wameonekana katika picha hiyo, ila kijana mmoja anafanana sana na Jigga ama Jay-Z. Lakini mwaka huo Jay-Z alikuwa bado hajazaliwa, lakini anaonekana ni Jay-Z mwenyewe ukimtizama. Picha hiyo ilileta utata sana huko New York, Marekani. Waandishi wa habari waliamua kumwendea msanii huyo direct na kuweza kumhoji aseme kama ni ukweli, kama ni yeye katika picha hiyo ama siyo yeye. Lakini msanii huyo aliweza kujibu kwa utani na kutania, lakini hakutania, alisema neno moja tu, yani forever young, yani yeye ni kijana milele, alikuwepo tangu karne mia zilizoweza kupita na ataendelea kuwepo wala hatokufa. Hapa nimeweza kukuletea muhtasari tu ama utangulizi kuhusu nguvu ya ajabu inayoitwa Kundalini. Nitakuja kutolea maelekezo kwa kina katika kipindi kijacho. Kama nikipata muda, tutaelezea jinsi unavyoweza kuiamsha nguvu hiyo ndani yako na jinsi unavyoweza kuihamisha kutoka katika mwili wako wa ndani, yani astral body, kuja katika mwili wa kiubinadamu, yani physical body. Hao mnaowaita mitume, manabii, wachungaji na kadhalika, wanafanya hivi vitu kwa siri na hawawaambii siri halisi ya miujiza yao. Ndiyo maana miaka nenda rudi huwezi ukaambiwa siri hiyo inatokana na nini. Pia nitaweza kuja kutolea ufafanuzi kuhusu somo lililopita, somo la kabla na Kabalisti wenyewe. Hiki ni kitabu hatari sana ambacho kinaitwa Kabala. Kitabu hiki ni mfano wa lugha isiyoweza kueleweka ambapo inaweza kumuua mtu huku ukiwa unamtizama usoni tu, ukiwa unaendelea kutamka herufi za lugha hiyo taratibu, yeye anaweza kafariki. Kama umewahi kuangalia movie ya Merlin au Legend of the Seeker, mle ndani utamwona Merlin na wachawi wengine, yani wizards, wanapofanya uchawi kuna maneno wanayatamka ambayo hayawezi kueleweka hivi, ila yana maana, na wakishayatamka tu kuna maajabu yanatokea. Sasa hizo movie zimeweza kutengenezwa kwa maana ile lugha wanayotamka ndio hiki kitabu kinaitwa Kabala, ambapo kitabu hiki cha Kabala kipo katika lugha ya Kiebrania na hii lugha ndiyo lugha mama. Ni hatari sana hii, na lugha hii wanaweza kuifahamu watu wachache sana. Nitakuja kutolea ufafanuzi hapo mbeleni na nitaweka wazi zaidi kuhusiana na mambo mengi sana ambayo leo tumeweza kuyagusia. Karibu sana. Mimi kila siku nitakuwa pamoja kufanya tafiti mbalimbali za dunia pamoja na nguvu za ajabu ambazo zipo duniani. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali, tafadhali ungana nami kila siku hapa hapa kupata historia na vitu vingi ambavyo inawezekana haukuwahi kuvifahamu. Karibu sana. Hii inaitwa BONGOSTARMEDIA.